Na hivyo ndivyo tunajuana.
Hivyo ndivyo mnajuana. Haya, wacha tuangalie tuone. Acha tuangalie angalie. Hizi. Welcome to Trio Classic Furniture, the leading plug of quality, affordable, luxurious coffee tables and TV stands. Visit our showroom in Ngara, Desai Road, or contact us on 0768 157 599. We deliver countrywide. Ladies and gentlemen, karibuni sana definitely to the home of bangers. Eh? This is Pasta Show. Na hapa hivi tunakujanga kuzungumza, tusemezane, tuambiane ukweli. Sawa sawa. Most weighted sanitization. Sanitization ambayo kila mtu ameingoja. Hii sanitization ni ambayo tunajua msema kweli ni nani, na kama kunaye msema kweli ni nini hii yenye ambayo imefichwa. Mato, salimia watu.
Namsalimia mimi ndio Mato, na mimi niko poa. Sijafurahi hata kidogo.
Na before hata tuendelee sana, kwa nini umemuitisha Jennifer akuja hapa hivi? Mbona umesema aje?
Sikuwa nataka akuje hata karibu na mimi. Juu huyu Jennifer ndiye ninaona kaa.
Na umemuitisha mbele ya wazazi.
Ndio sasa wajue huyu anataka kunipotezea boma yangu. Juu sasa huyu Jennifer huwa anasema anaenda kesha na huyu. Unaona? Na alikuwa mtu mzuri. Huyu alikuwa bibi yangu, alikuwa mtu mzuri sana before. Hata sikuwa najua huyu, sikuwa nimemjua. Mimi nimekuja kumjua baadaye. Wanatembea na yeye na nimejaribu kumfukuza kwangu atakaye kutoka. Mambo yangu nimefika mahali nimefika, nasikia kichwa yangu kainaenda ikiruka. Juu kila saa ni vita. Kila saa ni vita. Sina amani. Hiyo tu.
Wacha Jennifer ajitetee. Jennifer, hao unawajua?
Ah, siwajui.
Labda ningependa uwajue kwanza, eh?
Okay.
Jitambulishe kwa Jennifer ili akujue.
Jennifer, mimi ni mama yake Mary. Unamjua Mary?
Mary ni rafiki yangu.
Mimi ndio mama yake. Kunayo unaweza sema.
Mary venye najua hana wazazi. Venye najua Mary, yeye aliniambia hana wazazi. Kwa hivyo sielewi hapo.
Mary ajui kenye anasema kwa sababu sisi ndio huyu Mary ndio msichana wetu wa mbele na ni mtoto wetu. Na ninaona kuna mambo inaendelea kwa sababu Mary ameharibika kabisa. Kwanza hata ameharibu nyumba yake. Na hiyo ndio imefanya tukuje hapa tujue ni nini inaendelea kati yake Mary. Na kama ni rafiki yako, nimesikia ukisema Mary ana wazazi, lakini sisi ndio wazazi wake Mary. Hiyo tunataka kujua iliendaje akasema ana wazazi na ni rafiki yako. Tukielezewa vizuri tutajua. Ama we mzee unajua?
Asijui.
Endelea na kujitetea. I hope umeshawatambua, eh?
Si umeona?
Ni mimi venye najua Mary aliniambia hana wazazi.
Lakini si tunakuambia. Si mimi nakuambia.
Ndio nimejulia hapa. Kuna wazazi.
Sasa huyu ni madhe wa Mary. Na ni mama yangu nampenda, na huyu naye ndio babake Mary. Na bado nampenda.
Labda nimuulize Mary, hawa ni wazazi wako juu uliniambia huna wazazi.
Mimi sina wazazi na wewe unajua, na ile miaka yote tumekaa na wewe ushaisikia nikisema naenda nyumbani? Usaisikia nikisema ati kuna wazazi wanakuja kuona ule mtoto wangu wa 2 weeks? Usaisikia. Watu wachache si ndio walikuja? Only two. Mimi sina wazazi. Na kama wewe rafiki yangu kuna kitu unajua, siwezi nikakuficha. Juu kama niko na wazazi, simu yangu si unajua password. Ungekuwa unaona tu nimemsefu baba mama. Mimi sina wazazi. Na hiyo ndio tu ukweli, sina.
Sasa mmesikia?
He.
Hiyo ndio ukweli yenye mimi najua, hana wazazi. Lakini hii mambo ya bwanake Mato kusema mimi nampoteza, sijui mbona anasema hivyo.
Unajua?
Juu hajawahi nishika nikimpeleka Mary.
So unaenda naye kesha.
Kesha tunaenda.
Usiku mimi huenda mimi nataka usiku mimi.
Huendangi.
Kwa nini? Kwa hiyo mimi ni mtu mjinga.
Sijui kwa nini huendangi kesha. Juu kesha inaendagwa na wenye wanataka.
Wenye wanataka kwani mnaenda mnaniachia watoto? Na anasema hana watoto, sijui nini.
Sasa
Imefika mahali amebadilika na hakuwa hivyo.
hiyo ya kukuachia watoto ni kati yako na yeye.
Na sasa wewe ulitoka wapi? Na mimi sijai kuwa. Mimi nimekuja kukuona juzi. Tangu mwanze kuonana na yeye ndio nimeona mambo imeanza kuharibika.
Sasa ni mimi niliharibu mambo ama ni message zenye mlisoma kwa simu?
Ya nani?
Si uliniambia ni message. Ni mimi niliharibu na muonyesha nini?
Wewe ndio unamuonyesha.
Hujawahi nishika nikimpeleka.
Mary hakuwa anajua hata kutumia simu.
Hujawahi nishika nikimpeleka kwa tabia
Hakuwa anajua kutumia simu.
Hebu Jenfi muulize, kwani mwenye unapotesha ni mtoto mwenye ako na miaka 18?
mbaya.
Nimekuwa mtu mzima sasa.
Ndio hiyo.
Hebu muulize.
Ndio hiyo najaribu kuuliza Mato.
Nishakuwa mtu mzima. Nishakuwa mtu mkubwa, eh?
Huyu ni mama ako na akili. Ni mtu mzima ako na akili ya kufanya kauli, naweza fanya hivi, siwezi fanya hivi.
Ukimuita mama, na huyu mama utamuitaje?
Si hata yeye ni mama. Si amezaa. Kwani mama ni nani kwako?
Ni mamangu.
Sio mamako.
Huyu ni mamangu.
Nasema yeye ni mama wa watoto wake.
Wewe ni mamako wewe. Wewe tena watoto wenyewe niko na wao. Wenye ameacha ameniachia.
Na hivyo kusema sasa umekuja kusema mbele ya hawa wazazi ati mimi ndiye napoteza huyu Mary. Hujawahi nishika nikimpeleka kwa tabia mbaya, hukuona chenye nilifanya yenye unaweza simamisha hapa useme nampoteza kwa hii njia. Hakuna. Na umesimama kusema mimi ndiye nampoteza.
Nimejaribu kukataza kukuja kwangu sikiagi.
Na mbona unasemaga hunijui?
Ninakwambiaga. Mimi huwa nakwambia.
Mbona unasemaga hunijui? Unajua inakuwa
Nakujuaje wewe?
inastahili kuwa na sababu ya usikuje kwangu sababu ya hii na hii, umefanya hii na hii. Ni gani nimefanya?
Tangu ameanza kubadilika baadaye, hakuwa hivyo.
Lakini ni mimi nilifanya uone makosa yake ama ni message?
Hakuwa hivyo. Ameanza kukataa watoto wake.
Ama ni message.
Ameanza kukataa watoto. Wewe si unajua tuko na watoto.
Ulisema kutoka aanze kwenda hiyo kanisa yenye huyu alimfunza ndio alivaa.
Hapo ndio maneno imeanza kuharibikia. Mimi naanza kusikia sijui nini, kimwambia mambo ya watoto anasema sijui nini watoto sijui nini, na hata anakataa. Anasema sijui ako na mtoto wa wiki 2.
Kutoka aanze kwenda hiyo kanisa
Mimi sijui Hakuwa hivyo.
alikuwa tu
Hata bereni hata akienda kanisa alikuwa mzuri. Mimi amekuja kubadilika baadaye.
venye ameshikana na huyu.
Vile wameanza kushikana na huyu. Na huyu nimejaribu kumwambia atoke. Huyu akinitupia mdomo, huyu anitupia mdomo. Wewe si bibi yangu, wewe si sister yangu, wewe si ama wewe ni sister yake. Mimi sijui.
Wacha endelee kuzungumza.
Mimi sijui wewe ni nani. Na sijui nini naingilia katikati nini inamsumbua.
Kuna swali unaulizwa. Kuna swali umeulizwa na Mato. Mato amekuuliza swali ati kama wewe ni sister yangu, hao watu Mato amelipa mpaka wazazi wakuje wadanganye. Sababu gani? Kama yeye ananijua mimi ni bibi yake, kwa nini akuulize kama wewe rafiki yangu ati kama wewe ni sister yangu? Si unaona hapa kuna kitu imefichwa?
Kuna kitu.
Kuna kitu Mato ameficha yenye yani kitu kihithĩtwo.
Si lazima mambo ya nyumbani, lazima sister yangu akue hapa.
Na
Si lazima nikuulize wewe ni nani kati ya watu.
tena Mato mara ingine anasema nilikuambia usikuje kwangu, mara ingine hunijui.
Uko na cheo? Sijai kuona. Mimi nakwambia usikuje huku. Ukikuja na kufukuza nakwambia uende.
Lakini unanijua.
Aje?
Hunijui.
Nakujuaje mimi? Nakujuaje unakuja kumharibu? Najua unamharibu.
Na mbona unajua ni mimi nampeleka kwa church ndiye namuharibu kaa hunijui?
Na mimi ukwambia uachane na yeye.
Si ndio?
Hivyo tu.
Kwa hivyo hunijui.
Hivyo tu.
Na swali moja. Unaniambia ni mimi nampelekaga kwa church. Na tena unasema hapa hunijui. Unawezaje nikataza unawezaje?
Mimi sitaki niongee maneno mingi na wewe.
Atuongei maneno mingi, mimi nakuuliza tu swali Mato.
Na sitaki tuongee. Mimi vile nakujua
Juu nasikia uchungu kwa moyo yangu ukisema ni mimi napoteza bibi yako na si ukweli.
mjungu gani? Wewe uko na mahali pengine unaweza enda isipokuwa huko kwangu.
Mimi niko na ndoa yangu.
Unafaa ukae kwako.
Siwezi poteza mwenzangu.
Yes, hata sijui kaa nakuja, unafaa ukae huko kwako sasa.
Siwezi poteza mama mwenzangu.
Ukae huko kwa ati
Hii mambo ya kusema mimi nampoteza mara hunijui. Nampoteza aje kaa hunijui na unanikataza aje kaa hunijui?
Na kuna kitu ingine Jenfi. Hakuna venye unaweza nipoteza juu nakumbuka Mato watoto wenye alituletea ama wenye alileta si watoto wangu.
Si wako.
Wewe unajua mtoto wangu ni wa 2 weeks. Na mimi nasema na niko na ukweli, niko na evidence ya huyu mtoto, si ndio? Watoto wawili wenye alileta msichana na kijana ni wa mama mwingine. Kwa hivyo inamaanisha alikuwa anajificha, ako na mpango wa kando na ako na mtu mwingine, eh? Na alafu anaanza kuniletea huyu stranger. Kwa hivyo naona Mato wewe, hata wewe ndio umeharibu kwako. Umeharibu kabisa. Na ndio kwa maana unaleta wazazi wenye si wangu. Kwa sababu gani? Unajua msichana mwenye hana mzazi?
Sireja yako?
Ngoja.
Sireja yako wapi?
Ni huyu mwenye message huyu.
Najua umesikia kila kitu na unaweza zungumza. Umesikia kila kitu na unaweza pima venye temperature ziko. Zungumza. Amesema anaitwa Jenfi.
Jenfi, kuna swali nataka kukuuliza.
Niulize mama.
Wewe na Mary ni nani anachukua mwingine mkaenda church?
Sisi wawili tunaendaga pamoja church.
Ehe. Wakati ulienda kwake ndio ulianza kujua mnaweza enda na yeye.
Tulipatania kwa church. Na kwa hivyo mwenye amemaliza kwanza kujitayarisha ndiye anachukua mwingine, tunaenda keza.
Mlipatania kwa church. Eh.
Nikimaliza anakuja.
Mhm.
Akimaliza ananichukua.
Na wewe uko kwako?
Mimi niko na kwangu.
Uko na bwana yako?
Niko naye.
Mbona huyu Mary ameachana na Mato na ni bwana yake?
Sasa hiyo ilitokea juu ya message yenye ilisomwa hapa.
Mhm.
Inasema ati Mary alitumia pasta wetu ambaye anaweza mtetea hawezi fanya hiyo tabia.
Mm. Mm.
Inasema ati anadhani ako na mimba ya pasta.
Mm.
Hiyo ndio furugu ilitokea hapo.
Na wewe unajua kitu kama hiyo?
Sijui kitu kama hiyo.
Mhm.
Juu hata mimi nikuambia niliambiwa na hawa.
Mhm.
Na Mato na huyu stranger huyu.
Mhm. Mary, kwani uliharibikaje mama? Mimi nimekufundisha kukaa kwa Mungu na kunyenyekea mbele ya Mungu. Kwani mambo yako iliharibika kwa nini? Eh?
Madhi huyu nikaa kurogwa amerogwa huyu madhi, sioni kama
Umeachana na bwana. Eh? Umeachana na bwana yako ukaanza kuongelea mambo ya bwana yako, hata sisi hutujui.
amuheshimu hata.
Hata ujui sisi ni wazazi, hata kama unasema sisi wazazi, si wazazi wako. Ile miaka niko nayo uko nayo?
Hapana, sina.
Ile miaka huyu ako nayo uko nayo?
Sina.
Na mtu amezoeka kama mama yako, si mama yako.
Okay. Kuna maana, kuna mambo mawili.
Mhm.
Na hapo ndio tunataka tukuje. Sasa nimeona mahali unataka kuingia wewe.
Mhm.
Kuna mama mwenye alibeba mimba yangu.
Mhm.
Mwenye alinizaa.
Mhm.
Mwenye alisikia uchungu wa mtoto.
Mhm.
Huyo ni mama yangu kwanza.
Mhm.
Kuna mama mwenye sasa kama wewe na umri wako na kupea heshima na kuita mama.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini kuna ule mama mzazi.
Mhm.
Mzazi wangu.
Mm.
Unaona? Si ati sikuheshimu na kuheshimu.
Mm.
Lakini kuna kitu siwezi sema. Wewe si mzazi wangu.
Mm.
Na siwezi kuja hapa nidanganye niseme wewe ni mama yangu. Labda kuna kitu ingine mimi sijui.
Mary, wacha nikwambie umepotea. Na umepotea na sijui kama ni huyu amekuharibu.
Ni huyu.
Mimi naona huyu ukienda na mwenye dhambi utakuwa mwenye mkosaji.
Huyu ndiye anamharibu madhi.
Ũngĩthiĩ na mũndũ mwĩhia ũikaraga ta mũndũ mwĩhia. Na Mary ũguo tiguo ngũrerete, ũguo tiguo ngũigĩte. Nĩkĩ kĩratũma wage gũikara wega, ũikare mũciĩ waku wega, ũhe mũthuri waku gĩtĩo?
Niko na swali juu nasema wewe ni mama yangu.
Ukizaa mtoto, we goja.
Swali hapa niko chini. Naanza kuuliza maswali hapa.
Wacha kushinda ukiongea sana juu unaongea sana juu unajua umelipa hawa watu wewe.
Nimewalipa nani? Unaanza kuongelesha mahali vibaya.
Umewalipa waharibu jina langu, jina ya rafiki na jina ya pasta.
Rafiki mgani sasa? Pasta mgani?
Nyamaza wewe. Hata saa hii sitaki kukusikia wewe.
Acha kuniambia maneno wewe. Mimi hiyo maneno tuongee.
Hebu nyamaza juu hata siongei na wewe. Kuna kitu nauliza.
Hiyo maneno unaongea hapa.
Si wewe ni mama? Si wewe ni mama mzazi mwenye umezaa? Nikiwa mtoto wako, unaweza kuwa na kapicha, picha yangu.
Picha kwani kwa nabeba kwa alikuwa anabeba picha ya nini?
Hold on. Nyamaza wewe. Niko na uchungu juu umelipa hao watu wawili wewe. Na unahaibisha hao watu wawili.
Picha kuja na picha ya nini? Acha kunigonga.
Sababu wewe si mokorino.
Mbona?
Maadhe.
Mbona sisemi huyu ni mtoto wangu?
Hawa ni wakorino na unawaharibu.
We ndio nasema we ni mtoto wangu.
Wewe, mimi si mtoto wako.
Nakwambia nitakutandika saa hii.
Hata ukisema, hata ukinitandika. Hata ukinitandika wewe si mama yangu.
Nitakutandika saa hii, saa hii. Kaa hapa, tulia hapa, kalia hapa na unyamaze.
Hata kutulia nitatulia,
Nyamaza, nyamaza.
Acha kuongelesha maadhe matope.
lakini kuna kitu nitasimama.
Nyamaza.
Nitasimama na niseme wewe si mama yangu.
Nakwambia kaa chini hapa na ukimye.
Kukaa nitakaa, lakini mimi sina wazazi.
Mzee,
Na itaremain hivyo.
Aga mzae ukiarĩria andũ aya.
Sina wazazi na sitakubali wazazi si wangu.
Mzee si ongea mzae.
tarĩria mũirĩtu ũyũ waku.
Mzae uniambie kama mlikuwa mnakaa hivyo na maadhi. Sema ukweli.
Sasa wewe
Hebu niambie, si tuko wanaume wawili kwa nyumba? Eh?
anaonekana mwenye kutembea na yeye, ile kitu anatumia akuoni,
Ama mnavuta bangi, ama wewe vuta bangi wewe.
kwa sababu hata
Anakaa kuvuta bangi huyu.
Huyu kuna vitu wanampulizia. Wewe unavuta unampulizia moshi.
wewe unaonekana kulingana na vile anapelekwa kanisa, wewe ndio umekuwa bibi, kwa sababu unawashiwa watoto, unakaa na watoto wanaenda kanisa, akikuja kwani ni nani bibi?
Huyu ako peke yake. Huyu wewe huyu. Mimi sasa mimi sasa nikalia.
Kwa hivyo wewe unaonekana umekaliwa, na ndio hii maneno anarukaruka mpaka tukiongea na sumama, kwa sababu alikukalia na hiyo kitu hujui. Kukalia, umekaliwa,
Unaanza kuongelesha mahali vibaya.
Kuna kitu nimekuja kugundua.
Acha kuongea vibaya.
Wewe nyamaza.
Acha.
Kuna kitu
Kidogo
umekaliwa.
nimekuja kugundua.
kidogo tu, kidogo tu, kwa sababu hatuna nafasi mingi.
Unaniambia ninyamaze?
Jennifer, hebu nipe simu yako tafadhali.
Ya nini tena?
Nipe simu yako.
Ya nini tena simu yangu?
Kuna kitu nataka kuangalia.
Yes, uko na simu?
Kitu gani?
Nipe simu.
Simu?
Na ujue huyu mtu ni stranger. Asikufanyie venye alinifanyia mimi.
Stranger mgani?
Mato, unaweza nyamaza tu niongee na mwenye ananiuliza mambo ya simu.
Sipeane simu.
Simu sipeani, simu ni yangu.
Na kwani wewe ndio unaitisa simu?
Simu ni yangu.
Jennifer, nakuomba tu kwa heshima, nipe simu na sijakataa.
I have the right. Niko na right ya nini?
Nataka kuangalia ni nini iko ndani. Venye niliangalia huyu pia.
Ndani iko na private zangu, ni privacy yangu.
Kwa nini Mary anaruka? Kwa nini Mary anaruka anasema usinipee simu? Kwa sababu anajua nitapata ukweli.
Ukweli gani?
Si ati najua,
Senye nilipata.
Unataka kuharibu boma yangu venye uliharibu yake?
si najua ati ukweli utapatikana.
Na
Ni sababu unaona mambo yangu venye imekaa. Sina boma, sina nini.
vyenye aliharibu tu boma yako, mimi ndio nabebezwa mizigo, ni mimi nahari?
Sipeane simu.
Kwani huyu amekuwa bibi yako na wewe?
Na mbona
Sipeane simu.
Huyu amekuwa bibi yako?
unanishautia kila siku nikikuja hapa ati wewe peana simu, peana simu?
Mimi niko na machungu. Sipeane simu kama vile
Huyu si bibi
Machungu ya nini?
uniharibia.
Ni mimi nilikuwa nimeandikia bibi yako message ama ni nani?
yako jameni.
Leta tuangalie.
Nauliza swali juu kila siku nikikuja hapo kuna machungu sana Mato na mimi.
Juu sitaki nikuone mahali karibu na mimi.
Kwa nini hutaki kuniona?
Unaniharibia nikijua. Wewe ndio unanikula.
Ni nini nimeharibu? Si mimi nilituma hiyo message unasema ilitumwa.
Lakini kuna
Si
Unakuliwa ni kwa nguo chako.
kitu najua. Wachana na watu wawili. Ukiargue na furi, pia wewe unakuwa mjinga, si ndio? Fanya hivi, sinajua unaendaga church. Eh? Na wewe ni mshirika mzuri tu. Na tunaendaga kesa pamoja. Wapatie simu, hakuna kitu yenye watapata. Hakuna.
Usaidie na simu Jennifer.
Unataka kuharibu boma yangu?
Mimi naharibu yako, uko na bwana na watoto.
Mimi niko na bwana.
Na si unipe niangalie.
Mimi simu yangu inakuwaga privacy yangu.
Na sijakataa, na ndio maana tunaipitia hapa mbele ya watu ili tuone hiyo privacy ni nini.
Ndio hii.
Niweke password. Niweke password. Na mbona inaenda kufanana na ile ya pasta?
Hii ni kaa Jeremia.
Simu ziko mingi zinafanana.
Eh?
Ukinunua simu, si kusema umenunua moja, zote zinakuanga mingi.
Aya. Ni vile tu nimeona hapa haifanani. Director, hebu piga zoom hapa.
Lakini naenda kufanana na Pastor Jeremiah Dikada.
Lakini
Kwani Pastor Jeremiah mnajuana?
Pastor Jeremiah tunajuana juu ni pastor wangu.
Yeah?
Pastor Jeremiah ni pastor wangu na hivyo ndivyo tunajuana.
Hivyo ndivyo mnajuana. Haya. Wacha tuangalie tuone. Acha tuangalie angalie. Hii simu imedeletiwa. Hebu niwekee anti-delete code 1. Anti-delete code 1. Anti-delete code 1. Nini iko kwa hiyo simu yako?
Simu yangu haina kitu. Simu yangu iko na
I think hawa watu wawili tunafaa kuwa combine, eh? Tuwa sanitize yeye na Pastor Jeremiah pamoja. Si ndio?
Yeah.
Kata hiyo kitu director. Wacha tuwa combine. Hiyo anti-delete code 1 iweke tafadhali. Iweke, iweke, iweke tafadhali. Kwa hiyo simu haraka sana. Ni nini hii unaogopa?